Ruto must go.
Must go, must come, must do whatever.
Ruto must go.
You can say whatever you want. You can chant whatever you want. One term, Kasongo and all the others.
Our work is to say one term, one term, one term.
Maneno ya one term msahau.
Sisi tunamwambia vile alikuwa anazunguka akisema bottom up. Hata sisi tutakuwa tunaenda tu tukisema one term.
Hakuna maneno ya one term, two term.
I am not in one term, I am not in two terms. Mimi ni mtu wa no term.
Hakuna maneno ya one term, na hiyo wakora wasikie vizuri.
Kwa ujasiri wa Mwenyezi Mungu, I'm the next president of this country.
They will not succeed. They will fail and fail spectacularly.
Kasongo wapi?
Ati one term, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Hawa watu ni mafala sana bwana.
Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini?
Wacha kuongea ovyo ovyo.
Wacha waseme na watusiane vile wanataka, kama hiyo tu ndio wanajua.
Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta.
Those are empty debes that are making noise. Hiyo ni bwera aria.
Ndio mimi nasema mimi sitawajibu, na wajibu ndio nifaidike na nini?
Na wewe Uhuru, hiyo story unafanyanga usiku usema ati William atakuwa one term. Wewe utajua siku hiyo William hawezi kuwa one term, you bloody fucking.
Musikubali.
Kama baba yako alikuwa two term, wewe ulikuwa two term. Kibaki alikuwa two term. Kwani William alikula nini ya nani? Hiyo kura tutajaza.
Ati hata rais asipopata kura ati wataiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi?
Hiyo kura tutajaza na hawa wananchi. Tutajaza na hawa wananchi. Mkuwe prepared mpaka 2032. Ndio mjipange. Nyinyi ni watu wale fucking sana.
So don't threaten people mtaiba uchaguzi, kwa sababu hiyo ni kutisha watu na hakuna haja kutisha wananchi. Na kura hakuna mtu ataiba. Kura tutapiga na ihesabiwe hapo kwa polling station na mshindi atangazwe na ikuwe namna hiyo.
Na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema.
Wewe ni mtu mkebe, my friend, nyamaza na uende gym na utulie, kaa kama vice president wengine, kaa kama wazee, peana wasichana mfanye nini, na usaidie mtu kama Tuju mkunywange naye pombe hapo. Wacha kuumiza Tuju, amehangaika ndio yeye ameuziwa vitu. Wewe kazi yako ndio kufunga tumbo, umefika hapa. Enda gym, wachana na Kenya.
Sasa Uhuru Kenyatta ndiye amefanya SHA isifanye kazi? Ni yeye. SHA inafanya kazi?
And those who are telling us SHA is not working, they have no clue what works.
Na uachane na William Ruto. Shida yako na William Ruto kubwa ni kwa sababu William Ruto ako na akili kutoka hapa mpaka Timboroa. Yako inatoka tu Gatundu mpaka hapa, sijui hapa bypass inaishia hapo.
Sasa nyinyi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Don't blame Uhuru Kenyatta for your failure. Alipatia nyinyi serikali muendeshe.
Enda nyumbani, chunga wajukuu, relax, enda gym, punguza tumbo na ukue starehe kama watu wengine. Wacha kuto kutunyambia hapa na pesa ya Kenya.
But for now, leave Uhuru Kenyatta to be. He is retired, but that does not mean he is tired.
Ati yo, ukitaka mashauri utupigie. Wewe ni mtu mkebe, nani anaweza kukupigia simu wewe?
Sudi, wewe ndio ulichagua Uhuru. Mimi nilichagua Kibaki. Uhuru ni wako, sio wangu. Kwa hivyo mkuje polepole pia. Mtuachie Uhuru sisi, tutang'ang'ana na yeye. Nyinyi mwachane na Uhuru Kenyatta.
Tondũ mwokire mũkeherwo maũndũ hũ, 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 hũ.
Ati maono hawana, ajenda, sera, mpango, hata akili wako chini sana wale.
Je, mnajua ya kwamba mnaletewa virusi inaitwa Ebola?
Yeye bora apewe pesa, bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe.
Hiyo timu yao inaitwa sijui ati Sifuna kitu gani? Ati Linda Ground, enda Linda Ground ya mama yako. Ati anasema ati maneno ya Ebola sijui ilifanya nini. Mtu mwenye alisign mambo ya Ebola kuja Kenya ni Uhuru Kenyatta. Aenda ulizane na huyu mtu yake principal wake. Kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor huyo Sifuna.
Sio lazima Ebola iletwe hapa na Muamerika. Inaweza kujileta yenyewe. Ni Amerika ilileta corona hapa?
You like what they call quarantino quarantina. That is double quarantination. Quarantination, which is an extended value of quarantine plus nation equals quarantination.
Ebola inaweza kujileta. Kwani unafikiria Ebola inaongea Kizungu?
When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay.
If the US is saying this Ebola thing is so serious, we don't want our own citizens brought here because of the danger any spread. It cannot be. Kenya, we are so good, we are so magnanimous that we are willing to take the risk the United States is not willing to take.
We know what we are doing.
If America, that is known to have the best health care system in the world, Are not sure they can handle that outbreak. What about Kenya, where we are unable to handle malaria?
The facility that is at Laikipia Air Base is not a facility different from all the other facilities that we have across Kenya.
We have too many problems. SHA is not working. We can live with all those problems. Lakini hii ya kifo hii hapana.
I am wondering why anybody would want to politicize, to mobilize negative politics on a matter so serious.
Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani, lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya.
This is not the first time we are doing such a facility with partners.
Whoever gave you this idea?
During COVID, we built a whole facility at the UN headquarters in Nairobi.
We must move Parliament, Senate and National Assembly. We tell the president kwamba he is wrong kuamua kwamba watu ambao ni wagonjwa kutoka kule DRC wa Ebola waletwe Kenya. Hata Rwanda wamefunga mipaka yote. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya.
Kazi ya kufurusha William Ruto inahitaji kikosi moja hatari sana.
Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country.
Wapatiwe nafasi wajichagulie viongozi ambao wanataka.
Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. God has decided. No man can change.
They should know that we are aiming at power in 2027 and we are going to make sure we defeat them. We are going to make sure we are not afraid.
Yes.
Mtu ametoka huko, amekuja ameshika yeye shingo, anataka kumunyonga. When the president himself has been attacked. So you ask, if the president is not safe, who is safe in this country?
Huyo kijana wachana naye, nitamshughulikia baadaye.
A few moments later.
Nisamehe, unarudia kila siku.
Nirudie
Mimi nataka nikuue, nataka nikuue.
Jamani, mimi naaga dunia.
Even if that is the last option ya kuimprove healthcare system in Kenya, wacha ikae. Wacha ikae. We do not want it. Unataka kutuletea Ebola Kenya? Hatujai kuwa na kesi hata moja. Hawa haitaki kwa country yao. Wanataka ikuje kwetu itumalize sisi juu sisi hatufai kuishi.
Tusitishwe sisi.
Ndio hiyo time it will improve, it will improve. We do not want it. Hatutaki hiyo improvement, wacha ikae. We are okay like that. Unajua Ebola ni nini wewe? Do you really know what Ebola is? Haina treatment. Haina kinga, haina cure. What are you talking about?
Nisamehe, unarudia kila siku.
Nirudie.